Jambo. Welcome to Tayari.live's Fun Swahili Learning Series. This is a simple and immersive way to learn Swahili.
Welcome to the intermediary Swahili level.
In today's journey we will learn some new Swahili words.
Je, uko tayari? Karibu.
Tuanze na hadithi. Hadithi hadithi. Hadithi njoo.
Likizo ya Enzi. Wakati wa likizo, Enzi anaamka saa 2 asubuhi. Anafungua dirisha ili apate hewa safi. Baada ya kuoga, Enzi anaenda jikoni. Anakula chakula cha asubuhi yenye ilipikwa na mama yake. Baada ya kukula, mama yake anamwambia afunge mlango anapotoka nje. Kwa kawaida, Enzi hafungi mlango kamwe. Baada ya chakula cha asubuhi, Enzi anafungua mlango. Enzi anatoka nje na anacheza na marafiki zake. Wanacheza mpaka saa 8 mchana. Enzi anarudi kwa nyumba saa 8 mchana na kula chakula cha mchana. Baada ya chakula cha mchana, anasaidia wazazi kwa kazi ndogo ndogo. Anamwagilia mimea maji. Jioni, baada ya kula chakula cha jioni, anakaa na mama yake. Anamweleza kuhusu siku yake. Wakati wa usiku, Enzi anaosha uso, anasugua meno na kujiandaa kulala. Je, umefurahia hadithi ya Enzi? Njoo tujifunze msamiati kutoka kwa hadithi. Je, uko tayari? Msamiati kutoka kwa hadithi ni saa 2 asubuhi. Ni saa 2 asubuhi. Ni saa 2 asubuhi. Ni saa 8 mchana. Ni saa 8 mchana. Ni saa 8 mchana. Fungua mlango. Fungua mlango. Fungua mlango. Hafungi kamwe. Hafungi kamwe. Hafungi kamwe. Jioni. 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 Je, unaweza jaribu kusema? Sema saa 2 asubuhi. Sema saa 8 mchana. Sema fungua mlango.
Sema hafungi kamwe. Sema jioni. Vizuri sana.
Tujifunze sentensi.
Dora anafungua mlango wa mkahawa. Ni saa 2 asubuhi. Anita hafungi kamwe mlango wa friji. Wanafunzi wanafungua kamusi zao. Mama yangu ananiambia, funga mlango.
Did you know? In Swahili, time is told in reference to how many hours it is from 6 a.m., which is considered the start of the morning, and 6 p.m., which is considered the start of the evening. For instance, 7 a.m. is 1 hour from 6 a.m. and 7 p.m. is 1 hour from 6 p.m. From your beginner level classes, number 1 in Swahili is moja. Therefore 7 a.m., which is 1 hour from 6 a.m., is called saa moja asubuhi and 7 p.m. is called saa moja jioni. It's that simple. To tell the time, you just have to know your numbers in Swahili and the times of day. For example,
Asubuhi is morning. Mchana is afternoon. And jioni is evening.
Another way to tell the time in Swahili is by using the number directly opposite the time on the clock. Let's try it out. What number is directly opposite 7 on this clock? Yes. Number 1 is directly opposite 7 on this clock. Therefore, 7 is saa moja, which is the Swahili translation for the number directly opposite 7 on the clock. Let's add the time of day.
Asubuhi is morning. Mchana is afternoon. And jioni is evening.
7 a.m. in Swahili is saa moja asubuhi. 7 p.m. in Swahili is saa moja jioni. Ready for another example? What number is directly opposite 1 on this clock? Yes, number 7 is directly opposite 1 on this clock. Therefore, 1 is saa saba, which is the Swahili translation for the number directly opposite 1 on the clock. Let's add the time of day. 1 a.m. in Swahili is saa saba asubuhi. 1 p.m. in Swahili is saa saba mchana.
Ni wakati wa kufanya zoezi. Je, uko tayari?
Zoezi ya leo ni: Je, ni saa ngapi?
We will show you different times for you to read.
Je, ni saa ngapi? Je, ni saa ngapi? Je, ni saa ngapi?
Do you have your answers? Send your answer to learn@tayari.live.
Vizuri sana, umekamilisha zoezi lako. Tuonane wakati ujao.